Tanzania na Indonesia zimekubaliana kuimarisha ushirikiano katika viwanda, kilimo, nishati, madini, mafuta na gesi, uvuvi, utalii na kubadilishana maarifa na teknolojia. Hayo yamebainishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, Agosti 22, wakati akizungumza na waandishi wa habari mbele ya mgeni wake Rais wa Jamhuri ya Indonesia, Mheshimiwa Joko Widodo, aliyekuja nchini kwa ziara ya kikazi ya siku mbili kuanzia Agosti 21 hadi 22, 2023.
Tumekubaliana kukuza biashara na uwekezaji kwa kuzileta pamoja sekta za umma na binafsi, yani public, public and public private partnership. Na hapa tumedhamiria kuimarisha zaidi ushirikiano wetu katika viwanda, kilimo, nishati, madini, mafuta na gesi, uvuvi, utalii na sekta za ukarimu na kubadilishana maarifa na teknolojia.
Dr. Samia amesema katika mazungumzo yao ameishukuru serikali ya Indonesia kwa uwekezaji uliofanywa nchini kwenye sekta ya nishati kupitia gesi asilia kule Mnazi Bay mkoani Mtwara kupitia kampuni yake ya Pertamina.
Vilevile wakati wa mazungumzo yetu nilitoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais Widodo kwa uwekezaji uliofanywa na kampuni ya serikali ya Indonesia Pertamina katika sekta ya nishati kwenye gesi asilia kule Mnazi Bay Mtwara. Nimeukaribisha vyema uamuzi wa Pertamina wa kupanua uwekezaji wake katika sekta ya nishati na bila shaka tutazungumza na kukubaliana.
Katika hatua nyingine, Dr. Samia amesema serikali ya Tanzania imejidhatiti kuongeza uzalishaji wa mafuta ya kula ili kuachana na kuagiza mafuta kwa kutumia fedha za kigeni. Tanzania na Indonesia zimekuwa zikishirikiana kwenye sekta ya kilimo tangu mwaka 1996. Serikali ya Indonesia ilianzisha kituo cha kilimo kwa wakulima Mkindo mkoani Morogoro, kituo ambacho kimechangia adhima ya serikali ya Tanzania ya kuelimisha wakulima na kutoa mafunzo kwa wataalamu wa kilimo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia amemhakikishia Rais wa Indonesia utayari wa Tanzania kwa mwenyeji kwenye kikao cha 4 cha kamati ya pamoja ya ushirikiano wa kilimo kitakachofanyika mwaka huu hapa nchini Tanzania.
Nchi zetu mbili zimekuwa zikishirikiana katika sekta ya kilimo. Mwaka 1996 serikali ya Indonesia ilianzisha kituo cha mafunzo ya kilimo kwa wakulima, yani Farmers Agricultural and Rural Training Center kule Mkindo, Morogoro. Kituo kile kimechangia kwa kiasi kikubwa kwenye azma yetu ya kuelimisha wakulima na kutoa mafunzo kwa wataalamu wa kilimo. Nimeukaribisha pia uamuzi wa serikali ya Indonesia wa kufufua shughuli za kituo hicho ili kufanya ufuatiliaji wa karibu wa utekelezaji wa maeneo mbalimbali ya ushirikiano. Nimemhakikishia Mheshimiwa Rais Widodo kuhusu utayari wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mwenyeji wa kikao cha 4 cha kamati ya pamoja ya ushirikiano wa kilimo JACC baadaye mwaka huu.
Mageuzi katika sekta ya kilimo kwa kutumia teknolojia na zana za kisasa kupitia jukwaa la pamoja la ushirikiano la kilimo, ushirikishwaji binafsi katika maendeleo makubwa ya miundombinu, uendeshaji wenye tija na ufanisi wa mashirika ya kibiashara yanayomilikiwa na serikali ni miongoni mwa masuala ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia ameyataja kama sehemu ya mazungumzo kati yake na Mheshimiwa Rais wa Indonesia Joko Widodo. Serikali ya Tanzania na Indonesia zimesaini hati 7 za makubaliano ambazo zinahusisha maeneo kadhaa, na matumaini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuona nchi hizi mbili zinakuwa na sura mpya za utekelezaji wa makubaliano hayo. Ziara ya Mheshimiwa Rais Joko Widodo imekuwa ni ziara ya pili ya kiongozi wa taifa la Indonesia aliyopo madarakani kutembelea nchini Tanzania. Mheshimiwa Widodo, bi mkubwa wetu kamaliza yote ambayo kama wananchi tungepewa nafasi ya kushika kipaza mmoja mmoja tungesema alichokisema mama. Hakika mama anatujua, anayajua pia mahitaji yetu.
Kauli ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kauli ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo kimsingi sisi tupo ndani yake, na ukifika Indonesia wasalimie sana. Usisahau bwana, tunakukaribisha pia kwenye sekta ya utalii. Tunayo Royal Tour hapa ambayo inafanya vizuri kweli kweli, na kama ulivyosikia na kujionea mwenyewe, Tanzania ni shwari, amani na salama, atakaye na aje. Sisi ni Bi Mkubwa Tanzania. Asante.